Okay, asante sana ndugu.
Ehe, habari za Mwanza? Eh?
Ah, Shinyanga, Shinyanga.
Shinyanga.
Shinyanga, Shinyanga.
Shinyanga. Mwanza mnasema kwa sababu ni kanda ya ziwa kote huko.
Okay,
Oh,
Yes.
lakini ni Shinyanga
Shinyanga.
Yes, ni Shinyanga.
ndio product yetu hasa inakotokea kule.
Ya, ndio makao makuu yetu ya kampuni ya Jambo Food Product.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Jambo Food Product ni bidhaa ambayo imeenea sana kanda ya Ziwa, lakini hatimaye mkaona kwa sababu kule tayari wenyeji wenyewe wameshaikubali, muanze kutoka nje ya mipaka sasa, na hatimaye mmeingia Dar es Salaam hapa, na kwa kweli tumeshaanza kuielewa kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ya, ni kweli. Ya, ni kweli. Ni sahihi kabisa.
Watu wameelewa.
Ni sahihi.
Watu wameelewa, lakini wewe kama marketing manager leo utatuambia zaidi kuhusiana na watumiaji wa vinywaji vya Jambo hapa Dar es Salaam, unawaambia kitu gani?
Eh.
Kwanza ndugu mtangazaji, nianze tu kusema kwamba sisi Jambo Food Product tunatengeneza vinywaji hivi kwa quality wa hali ya juu sana.
Naam.
Kwa sababu mara nyingi nimejaribu kutembelea hapa Dar es Salaam nikaona bidhaa nyingi zinatengenezwa kienyeji kienyeji tu asilimia kubwa. Watu wanachoniambia sisi tunachoangalia ni ujazo, hatuangalii quality. Sasa hiyo nilisikitishwa kidogo na wakazi wa Dar es Salaam.
Eh?
Wengi sana wanakuambia si
Tena wenyewe wanakwambia, wenyewe watumiaji.
Quantity not quality.
wanakuambia sisi hatuangalii quality sana, tunachoangalia ni mills tu, yani ukubwa, kama ni juisi, kama ni maji, basi wao wanachoangalia ni ukubwa.
Eh. Ujazo eh.
Lakini kasema kwa teknolojia tuliyopo sasa tunahitaji vitu ambavyo ni bora zaidi kutumia. Sisi tuna product za aina nyingi. Tuna maji, tuna soda, tuna juisi, tuna energy, tuna malt. Zote hizo tuna kampuni ya Jambo tunatengeneza.
Mhm.
Tunazalisha niseme. Sasa leo pia ningependa zaidi labda pengine tuzungumzie maji yetu ya Jambo, watu wajue yakoje, lakini na juisi kidogo tutazungumzia.
Ndio. Mhm.
Tukizungumza swala la maji, maana yake ni kwamba kwanza watu lazima wajue kwamba maji si kila maji unayokunywa basi unaweza ukasema ni maji ambayo yako salama.
Ni ehe,
Eh.
Maji yanatofautiana sana.
tuambie maji ya Jambo
Kwanza nilitaka kusema kwamba bahati mbaya sana Dar es Salaam 80% nimeangalia huku maji yenu yanakuwa ni yana chumvi chumvi.
jamani.
Sasa hiyo ni tatizo
Eh.
Kwa nini unatufanyia hivyo eh?
kwenu wakazi wa Dar es Salaam sasa, kwa sababu hakuna chanzo kizuri ambacho mnachoweza mkapata maji ambayo yana ubora zaidi
Yana chumvi chumvi.
Ehe.
kuliko sisi ambao tunaoishi kanda ya ziwa. Kwa hiyo kanda ya ziwa huwa tunapata maji ambayo ni bora sana.
Okay.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sisi hatuna maji ambayo yanakuwa yana chumvi chumvi. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Kwa sababu nasema maji yetu ya Jambo sisi 80%, umeona? Au niseme 100%, sisi huwa hatufanyi mchakato wowote ule wa kukata chumvi. Unajua kuna maji mengine huwa wanatengeneza kwanza, yani wakishayachukua, wakishayachota sijui ni wapi huko, lakini lazima akate ile chumvi kwanza ndipo aanze kuyatengeneza yakae katika ubora wake, lakini hayawezi kuwa bora zaidi kama vile ambavyo sisi tunayokunywa maji ya kutoka kanda ya ziwa, Ziwa Victoria na kwenye mito. Umeona? Ni maji ambayo kwa kweli huwa hayana chumvi. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mkapa, Benjamin Mkapa, ambaye rais wa awamu ya tatu, ambaye kwa kweli Shinyanga alifanya kazi ya ziada sana kutoa maji kutoka Mwanza na kuyaleta pale Shinyanga.
Rais mstaafu. Ehe.
Shinyanga hatuna shida ya maji sasa, tuna maji ya kutosha. Sasa kwa nini nataka nizungumze madhara ya kutumia maji ambayo hayako sahihi? Kwa mfano kama maji ambayo yanakuwa yana chumvi chumvi. Bahati mbaya sana kama kina baba, kama mnaelewa, kina baba wenzangu, wanaume wenzangu, huwa maji ambayo yanakuwa yana ladha ya chumvi huwa yanasababisha sana kuua nguvu za kiume.
Ehe, tupo.
Ya Allah Habib Hena, naomba hiyo nani?
Huo ndio kweli kabisa.
Uchumvi uchumvi ule.
Yaani wewe nikwambie, ukitaka usisalimiane na mama vizuri, yani wewe huo unatumia maji ambayo yanakuwa yana chumvi chumvi, kwa
Eh?
Ehe.
kweli itakuweka kwenye wakati mgumu sana. Sasa tumia maji ya Jambo.
Okay.
Maji ya Jambo sisi mchakato wake jinsi ambavyo tunavyotengeneza, yani pale huwa tuna filter tu ambazo ziko ni nzito.